Nzoia. Asante sana Nimrod Taabu kufika maeneo hayo. Wananchi wanasemaje kuhusiana na vyama kuwa mbioni kuhakikisha kwamba wamepata viongozi wengi ndani ima ya bunge la kaunti, bunge la kitaifa, kule seneti ama pia vile vile kwa magavana na urais, mbali na ushindi wa muungano?
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Mwanzo niseme hivi kwamba mcheza kwao hutuzwa, maana nimeingia nyumbani kwa mama, nimepikiwa, nimekula, nimeshiba. Nimelelewa katika mji wa Kitale tangia miaka ya 87, kidazi nacho, ndevu nyeupe, ishara kwamba nimeona mabadiliko mengi tu ya kisiasa katika eneo hili. Hivyo basi nikaingia katika sehemu ambayo mwenzangu Collins Shitiabayi ananifahamisha inafahamika kama kikao. Hapa mnao wazalendo wa mji huu wa Kitale ama ukipenda kaunti ya Trans Nzoia, ambao hukutana asubuhi mpaka mchana, hasa wakati huu masuala ya siasa, wakipiga gumzo kuhusiana na siasa. Na nimepatana na mabwana wanne na wengine wengi tu, lakini hawa wanne ndio nataka niwahusishe katika mjadala huu. Yupo Bwana Steve, yupo Beki, yupo Dr. Kairu na vile vile Bwana Elias. Wote wanaunga mkono vyama tofauti vya kisiasa vilivyoko katika miungano tofauti miwili mikuu, hususan Azimio na vile vile Kenya Kwanza. Nataka niwaulize, hawajavaa suti, lakini nianze na wewe Bwana Steve. Umesikia gumzo la kisiasa sasa hivi katika kampeni tofauti hapa nchini, viongozi wakizungumzia masuala ya suti. Mwanzo tuambie unaegemea muungano gani, na kama unafahamu hili swala la suti, kabla sija kuuliza umuhimu wake na kama litatatiza kampeni zinazoendelea kwa sasa na uchaguzi kwa ujumla.
Kwa majina ni Steve ama Micro Steve. Mi ni mtu wa UDA, one officials of UDA, na tunataka mambo na wapige suti kwa sababu itatusaidia upande wa itatusaidia kwanza, hii mambo ya bottom up itatusaidia sana.
Kinyume na tulivyofahamu wakati watu wakiambiwa wapige suti ni tofauti na ilivyo sasa. Maanake wakati huo ilikuwa aidha ni chama kimoja. Kwa mfano tumie uchaguzi uliopita alivyozungumzia Rashid na jedwali alilotuonyesha, ilikuwa suti ilikuwa rahisi kueleweka, maanake ilikuwa unaambiwa pigia rais Jubilee mpaka chini. Sasa hivi tofauti katika miungano hii ya kisiasa.
Saizi tumekuja kuona mambo na iko na shida mingi sana msipopiga suti, kwa sababu mswada mingi huwa zinalegemea upande hiyo ingine. Sasa mkisema mmepiga huku na huku itatusumbua kupitisha mswada mingi.
Sawa sawa. Buzeki, hapa hivi Kenya Kwanza ina mgombea wa UDA na ina mgombea vile vile wa Ford Kenya katika kiti cha ugavana kwa mfano. Tuanzie hapo. Yupi ana uhakika wa kupata nafasi? Na pili, kwa mtazamo wa suti au kutopiga kura suti inamaanisha nini kwa nyinyi ambao mnafuatilizia kwa karibu sana kampeni zinavyoendelea?
Okay, kwa majina mimi naitwa Buseki na ningependa kusema hivi, sisi tunapiga suti. Kwa sababu kwa nini tunapiga suti? Tunapoangalia mswada,
Unaposema suti, anza kwa rais mpaka laini ya gavana, seneta na kadhalika ili ieleweke.
Ya, sisi tunapiga suti. Tunapigia rais, tunapiga suti. Tukikuja governor tunapiga suti.
Ambao ni Kenya Kwanza.
Ambaye ni Kenya Kwanza.
Gavana itakuwa nini?
Governor pia tuna,
Na ukumbuke rais anasimama kwa chama cha UDA.
mimi mwenyewe niko UDA.
Rais anasimama kwa ambaye mnampigia debe anasimama kwa tiketi ya UDA.
Yeah, rais mwenyewe ya UDA.
Gavana,
Governor pia sisi tunachagua governor UDA Trans Nzoia. Tunachagua senator wa UDA Trans Nzoia. Tunachagua mbunge wa UDA Trans Nzoia. Tunarudi women rep tunachagua UDA Trans Nzoia. Kwa sababu ndio niseme hivyo, tunataka pia parliament inapokuwa parliament, mswada ikienda kupitishwa, tuko na wabunge wengi.
hebu nikukatize kidogo, maanake unasema mnapiga UDA kutoka juu mpaka chini. Mna wenzenu katika Ford Kenya, Trans Nzoia ni ngome yao, wanamsimamisha kiongozi anayefahamika kama Chris Wamalwa. Inamaanisha nyinyi kama UDA hamtaunga mkono sera zake kwa kuwa mnataka mpige suti
Ya, kila mtu ana sera zake. Sisi kama UDA tuna candidate. Hiyo ndio jambo la kwanza. Tuna candidate ya governor. So sisi kama watu wa UDA tutachagua candidate governor wa UDA.
mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo mpaka mwisho.
Wacha niingie kwa Dr. Kairu. Dr. Kairu, wewe katika muungano wa Azimio, suala hili la suti unalifahamu vizuri, na je, mtazamo wako ni upi ikiwa litaleta mtafaruku na mtapiga kura kwa namna gani, chama ama mtaangalia tu muungano, mugawanye, gavana awe chama fulani, mwingine awe chama fulani, ama namna gani?
Mimi niko Azimio. Yes. Kabisa, asante sana Bwana Nimrod. Mimi hapo nyuma, hii ni mara yangu ya tatu kupiga kura, na huko nyuma nimekuwa nikipiga suti, na shida nyingi ambazo zimetukumba hapa nchi.
Hiyo suti ya wakati huo ilipiga ilikuwa aina gani?
Nilipiga Jubilee kuanzia juu mpaka chini. Kwa rais nikapiga Jubilee, nikaenda mpaka chini nikapiga Jubilee. Lakini raundi hii mimi napiga zigzag.
Suti nimesema ni ile ya harusi. Sipigi suti tena. Napiga juu Azimio baba, huku chini ndiko hata na gavana wangu wa DAP. Nachanganya kabisa.
Lakini yuko katika Azimio.
Ako Azimio na MCA wangu ni wa ANC na ako Kenya Kwanza. So mimi nachanganya.
Kwa nini unafanya chaguo hili?
Mimi nachagua viongozi bora, sichagui tu yule ambaye nimeletewa. Mkora yeyote akiingia kwa chama sitampigia kwa sababu ameingia chama ambaye niko. Nachagua mtu, sio chama. Asante.
Huo ndio unaitwa uzalendo. Elias, hebu niambie na wewe. Hii suti unaifahamu ya sasa hivi tofauti na ilivyokuwa wakati ule?
Suti imetusumbua kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tukiteseka kwa sababu ya mambo ya suti, kwamba unachagua chama, hauchagui mtu ambaye ni kiongozi. So mara hii hata tumeshawasilisha ujumbe wetu kwa baba ambaye ni Raila Amolo Odinga. Tumemwambia rais, tutakuchagua, lakini hapa chini utuachie nafasi tuchague MCA ambaye tunaelewa ya kwamba ametupa sera zake na ataweza kufanya kazi. Mbunge pia atupe ziara zake, tuchague mbunge ambaye atatufanyia kazi, kwa sababu kama eneo letu limelala sana kwa sababu ya mambo tumezoea kila wakati ni Ford Kenya, Ford Kenya, Ford Kenya. Wakati huu hatuwezi enda na vitu kama hizo, tutaenda kulingana na mtu sera zake ambazo atatupa na zitatusaidia katika hali hiyo kufanya siasa zetu vizuri.
Fununu ninazopata hapa ni kwamba kuna mgombea wa chama cha kiti cha ugavana kupitia chama cha ODM na vile vile DAPK. Tueleze, ikifika wakati wa kupiga kura, maamuzi yako yatakuwa ni yapi ikiwa mtazamo wa kumchagua rais itakuwa ni wa ODM?
Kulingana na upande ya gavana tayari mimi kulingana na sera za Mr. Natembeya ambaye ako DAP, tayari nisharidhika na maneno yake, nisharidhika na mambo ambayo amekuwa akituambia na vile ufanya utendakazi wake na vile pia alipanda cheo kuanzia chini mpaka akafika RC. Nimeona ya kwamba anatembea atafanya. Kwa hivyo sitachagua ODM ikifika pale, ama mtu ambaye Raila ataniambia. Nitachagua mtu ambaye amekuja na sera zake mzuri ambazo naona zitaendeleza mji wetu ama Trans Nzoia County kwa jumla.
Rashid, nafikiri unaona suti zinavaliwa zikivuliwa. Wacha nirudi kwake Steve, manake kidogo ananikanganya. Steve, umezungumzia kutaka kupiga suti kutoka mwanzo mpaka juu. Nafikiri jana ulitazama runinga yako katika makao makuu ya naibu rais William Ruto akiazimia kuleta makubaliano kati ya seneta aliyekuwa seneta Boni Khalwale ambaye alikuwa anawania kiti cha ugavana kupitia tiketi ya UDA katika kaunti ya Kakamega na vile vile Cleophas Malala, seneta wa sasa ambaye anawania kiti cha ugavana kupitia chama cha ANC. Wako muungano mmoja Kenya Kwanza. Hivi sasa ni kumaanisha kwamba ile suti ikiwa ilikuwa ni ya chama ishagawanyika. Kwa hivyo itakuwa mseto kwamba seneta ameambiwa, Boni Khalwale ameambiwa asisimame kama gavana, asimame kama seneta. Cleophas Malala kapewa tiketi ya moja kwa moja, ruhusa kwamba anaweza kusimama katika muungano wa Kenya Kwanza kuwakilisha ANC. Hiyo inamaanisha nini ikiwa itafikia kiwango kama hicho hapa mjini Kitale ama Trans Nzoia, wakati kiongozi kama naibu rais atakuwa anawapa mawaidha ama ushauri kwamba acheni azma ya UDA, tupatieni nafasi fulani kwa kuwa ana wingi wa kura?
Okay, mimi ningependa kusema hivi, ukiangalia kitu yenye imefanya Trans Nzoia isiendelee ni mambo ya kutuchagulia viongozi. Unapoangalia Trans Nzoia tulipochagua viongozi walituambia tupigie governor ambaye ni wa Ford Kenya. Na tukaangalia maendeleo hayajafanyika kwa sababu ya kupiga huku unapiga au pigi suti. Lakini tunapopiga suti maendeleo itafanyika. Maana huyo governor mwenye atakuwa hapa atakuwa imagine direct na ule.
Lakini suti ya Kakamega tayari iko nusu.
No, huko ni Kakamega. Kakamega ukiangalia Kakamega na Trans Nzoia ni mambo mbili tofauti. Kakamega imeshaendelea. Trans Nzoia tunaangalia mtu ambaye ataconnect na serikali kuu ambaye maendeleo itafanyika Trans Nzoia. So hatuwezi chagua tu mtu kwa sababu ati yeye ni mtu wa chama fulani, hapana. Ndio tunaangalia unapo nini huko unapoangalia Trans Nzoia, Jubilee tuna wabunge wawili. Tuna wabunge wawili Jubilee ambaye Trans Nzoia. Tunapoangalia wengi ni wa Ford Kenya. Na tunapoangalia venye wamekuwa hiyo mchanganyiko, hatujapata maendeleo Trans Nzoia. So sasa hizi tumeamua kupiga suti ili maendeleo yaweze kufika hapa chini. Sisi kama hapa chini tunapoenda kubargain, tukue na ile bargaining ya wabunge, wa bargaining ya governor, bargaining ya ma MCA, maendeleo itafanyika.
Asante. Asante sana Buzeki Rashid. Ni perusa tu mmoja tu. Nieleze jina lako na uko muungano gani na umefuatilia maneno haya kuhusiana na kupiga kura kwa suti. Kwanza suti ya sasa hivi ni tofauti, maanake ni miungano ambayo imeleta vyama vingi vya kisiasa tofauti kinyume na ilivyokuwa awali. Je, unaifahamu kitu ambacho viongozi wanataka mfanye kama wapiga kura?
Asante, mimi naitwa Luke Naibei.
Ninaomba kiti cha MCA katika wadi ya Saboti, katika sub-county ya Saboti. Na mimi niko katika Kenya Kwanza na niko katika chama cha UDA. Kama Trans Nzoia County, na jinsi ambavyo mimi ninajua siasa kwa miaka kama 5 sasa hivi, ni kwamba mambo ya suti, sisi kama Kenya Kwanza in the first place haiwezi work, kwa sababu tutakuwa na naibu rais ambaye atatoka katika chama cha UDA, pengine tutakuwa na naibu rais ambaye atatoka kwa chama nyingine. Kwa hivyo where I sit, mimi naona ni kwamba mambo ya suti pengine ilipitwa na wakati, unless labda ni chama ya region fulani ambayo bila shaka pengine hawana kitu ya maana.
Hasa kwa nyinyi ambao ni wagombea, umekuwa ukifanya kampeni kwa muda mrefu kwa mfano, alafu sasa unakuja unaambiwa mwachie mwenzako kwa sababu tunataka suti moja.
Hapana, mimi nadhani si rahisi tu kiongozi yoyote kama naibu wa rais mwenye tajriba aseme kwamba waachia fulani. For the case I think kama ile ya Kakamega, it was a different case scenario ambaye tuliona tukienda wote tungelose wote kwa Azimio.
Kakamega.
So ndio ikabidi deputy president akuje ndani ili tujipange, tukipata senate na tumepata governor, than tuende tu wote pamoja tungepoteza hiyo kiti. So to some instances ina work, lakini for the case of Trans Nzoia watu wajipange kwa vyama vyao na tuchague viongozi. Unaweza kuwa na mtu mzuri kwa chama mbaya ama chama mbaya na tuache mtu mzuri.
Asante sana Rashid Abdalla, nafikiri umesikiza semi za wazalendo hao kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Kuna mama mmoja pia nitakuwa naungana naye baadaye kama muda utaruhusu, lakini kwa sasa nafikiri niachie hapo kwa sasa, lakini wazalendo wapo wengi kama unavyoona tu, ni sura tofauti, jamii tofauti, wanafanya kazi na taaluma mbalimbali kuweza kujikimu kimaisha, na nafikiri watakuwa wanatazamia jinsi watakavyokuwa wanapewa mwelekeo na maazimio yao wenyewe kibinafsi kuweza kuchagua viongozi ambao watachagua ifikapo Agosti 9 mwaka huu. Rashid.
Nimrod, mama mahali alipo anajivunia sana kukuleta duniani kwa mchango ambao unaofanya kwa taifa hili la Kenya, na itakuwa ni vibaya kama utarudi upate mahojiano na jinsia ya kike. Basi baadaye tutazungumza hapa studio, afu nitarudi tena kule angalau mama ajue umemwakilisha kwa kina mama wengine kuchangia mao. Lakini wamezungumza vizuri sana, hawajabana bana maneno, kuna mengi wameyadokozea. Tukirudi hapa studioni tutaweza kuyachukua na kuenda. Umesikia mitazamo tofauti. Mmoja anasema nitaanza na Azimio nimalize na Kenya Kwanza, mwingine nitaanza na Kenya Kwanza nimalize na Azimio. Je, ndio njia ambayo Wakenya wafuate ama wasifuate? Kumbuka suti ilikuwa kuweza kuvalika miaka ya nyuma, lakini chini ya miungano suti yavalika kweli baada ya muda usiokuwa mrefu.